Wamiliki wa nyumba na wapangaji katika eneo la Goba kwa Awadhi, ambapo kulitokea ajali ya kuanguka ghorofa siku chache zilizopita na kuua takribani watu 4 na wengine 17 kujeruhiwa, wameiomba serikali kuendelea kuwafuatilia na kuwasaidia kupata haki zao, kwani tukio hilo limewarudisha nyuma kimaisha, hususan baada ya kuharibika kwa nyumba hiyo waliokuwa wanaitegemea kiuchumi. Wakizungumza na Kurasa, waathirika hao wamesema kwamba wana taarifa za mmiliki wa jengo kushikiliwa na vyombo vya dola, huku wakisubiri hatima yao kutokana na hasara walioipata ya kupoteza maisha ya wapendwa wao pamoja na mali.
Kwa sasa hivi maisha yameshakuwa tofauti na yameshakuwa magumu tofauti na mara ya kwanza. Kwa sababu mara ya kwanza hii nyumba ilikuwa kama tegemezi ya watoto. Kwa sababu mimi hapa ni kama mwenye nyumba hii ni kaka yangu ambaye ameshafariki. Alipofariki hii nyumba aliwaachia watoto. Kwa watoto ndio ilikuwa tegemezi yao kupata 200 300 ambazo zinaweza zikawakimu katika maisha. Sasa kulingana na sasa hivi ishakuwa ndio hivi, maana kwamba maisha yashakuwa magumu tofauti na mara ya kwanza.
Nilikuwa naiomba serikali tusaidie tuweze kupata haki zetu kwa sisi ambao tumepoteza vitu, kwa sababu kama ni nyuma tumerudishwa nyuma sana, kwa hatujui hata vipi pa kuanzia.
Hofu tunayo kwa sababu hii nyumba bado tunaiona, tunaweza kusema nyumba zima, lakini bado nyumba ipo nini, haipo imara. Hata wapangaji wetu wenyewe wanapata shida sasa hivi pa kukaa, kwa sababu walishapazoea hapa na hawatarajii kuhama.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya serikali kuwahamisha wamachinga waliokuwa wanafanya biashara zao katika stendi ya Mwenge jijini Dar es Salaam, uchunguzi wa Kurasa umebaini kuwa bado wafanyabiashara hao wanafanya biashara kinyemela katika eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara waliopo katika soko la Mwenge njia ya Coca-Cola wamesema kuwa bado hali ya wateja kwenda sokoni hapo haijachangamka kutokana na wamachinga kutumia mbinu za kubeba bidhaa mkononi na kwenda kuwashawishi wapita njia kununua bidhaa zao.
Kuna baadhi ya watu tumejitahidi kutoa taarifa. Kuna baadhi ya eneo walikuwa wakifanya biashara mpaka mchana. Kwa eneo moja lina uzio wa bati, walikuwa wakiingia ndani yake, lakini lile nadhani kama mgambo amefanya jitihada lime nani, lakini kama serikali itatusaidia kuwaondoa pale juu kabisa, kukomesha watu ambao wanaenda kufanya biashara pale juu kwa ile jioni, basi soko linaweza likafika tu hatua nzuri.
Sisi hatukatai kuondoka. Sisi kama tunaondoka tuondoke wote. Kama tunabaki tubaki wote, kwani tunaondoka wachache wengine wanabaki? Sisi hicho ndo kinachotuumiza.
Kuna baadhi ya wengine wanabaki kule, wanabaki wamesema wanashika mikononi. Kwa soko linazidi kuwa ligumu, kwa sababu watu wakishuka kule hawezi kuvuka barabara aje huku, wakati vile anapokuja kuvipata huku anaviona vimeshikwa mikononi. Kwa hiyo ananunua kule huku aje.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa wasanii wachonga wa vinyago waliopo Mwenge jijini Dar es Salaam, Bwana Hisihaka Abdul, amesema kwamba licha ya wimbi la 4 la ugonjwa wa Uviko 19 linaloikumba dunia kwa sasa, biashara ya uuzaji vinyago bado haijayumba sana kutokana na bidhaa hiyo kuanza kukubalika pia na wazawa nchini, tofauti na hapo zamani ambapo biashara hiyo ilikuwa inategemewa na wageni pekee. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo ameiomba serikali kuboresha miundombinu ya soko hilo kama yalivyo masoko mengine, kwani masoko hayo yanatunza utamaduni wa nchi na vile vile ni masoko ambayo yanaongoza kwa kutembelewa na wageni kutoka nchi mbalimbali duniani.
Sisi changamoto yetu kubwa zaidi ni mazingira tu, hapafikiki kiurahisi na wageni kulingana na hali yenyewe miundombinu ilivyokaa na nini. Kwa hiyo uboreshaji unahitajika kwa kasi sana ikiwezekana, na tunaomba kupitia EAST Africa TV wanaituangalia chombo chetu ambacho kinatembea kwa kinaangalia mambo mbalimbali ambayo watu wanafanya. Kwanza tunapongeza kwa kuwepo chombo hiki. Kwa hiyo kwa watu wanaituangalia hususan viongozi wetu wa nchi, waliangalia na ile eneo basi walipe haki yake ya kuliboresha ili liweze kuwa na viwango vya kimataifa, kwa sababu ile eneo la kimataifa.